Ambacho unahitaji kufanya, ni kipi ambacho unahitaji kuweza kuepuka, ni kipi ambacho unahitaji kuweza kukiwacha tu kikapita, na ni kipi ambacho unaweza kufanya. Asubuhi namna hii kwenye The Morning Call ni sehemu ambayo msikilizaji inaiandaa kwa ajili yako wewe ambaye kuna vitu vingi ambavyo unahitaji kuweza kuvifanya, kuweza kuviepuka na wakati mwingine kuweza kuvikumbatia. Sasa wajue wezi watano wa muda unaokwamisha ndoto yako, na watu wengi wamejipata katika hatua hii. Wajue wezi watano. Kuna majambazi watano wa muda wanaokwamisha ndoto za watu wengi sana. Muda ndiyo rasilimali pekee ambayo kila mtu amepewa kwa kiwango sawa hapa duniani. Time. Tofauti kati wanaofanikiwa na wasiopiga hatua mara nyingi haipo kwenye vipaji au fedha, bali namna wanatumia muda wao. Wewe unatumia muda wako namna gani? Unapoamka hadi unapoenda kulala, unatumia muda wako namna gani? Kama unataka kutimiza malengo yako, ndoto yako, wajue hawa majambazi watano wa muda. Wa kwanza ni maisha yasiyo na mpangilio. Maisha ambayo hayana mpangilio. Kila siku unatafuta ufunguo. Kila siku unatafuta ufunguo. Kila siku unatafuta ufunguo. Unautafuta ufunguo sana, ufunguo wa maisha. Nguo, nyaraka au vitu ulivyosahau ulipoviweka. Wakati mwingine dakika chache unazopoteza kila siku hukusanyika na kuwa saa. Hizo dakika chache ambazo unazipoteza kila siku, unazipoteza hizo sekunde kadhaa kila siku, kisha siku nyingi kwa mwaka. Panga mazingira yako na weka kila kitu mahali pake. Weka kila kitu mahala pake. Najua hii kalamu ndaipata hapa, kitabu ndakipata pale, ufunguo ndaupata hapa. Mwizi wa pili ni maelekezo yasiyoeleweka. Usikurupuke wakati wote, unakurupuka sana, unakurupuka kufanya. Na hapa ndio Mungu amemzungumzia ndoto kubwa, wakawa wanaitamani sana. Hawajui mazingira ambayo Mungu alinena na yule mtu, hawajui walizungumza nini, walielekezana namna gani, Mungu alimwambia afanye vipi, na akafikia mahali ambapo alifanya maamuzi yale yale. Usikurupuke kuanza unatakiwa kufanya. Ukiwa hujaielewa vizuri, utatumia muda mwingi kurekebisha makosa ambayo yangeepukika. Sikiliza kwa makini, uliza maswali na hakikisha umeelewa kabla ya kuanza. Watatu ni watu wanaokupoteza na kukupotezea muda. Kuna ni kuanza mazungumzo yasiyo na faida. Wengine bila sababu, wengine huanzisha mijadala isiyo na mwisho. Jifunze kulinda muda wako sana. Si kila mazungumzo yanastahili ushiriki wako. Si kila mazungumzo. Si kila mazungumzo. Jamani, ni vikao visivyo na ufanisi. Kila kikao kinapaswa kuwa na lengo, ajenda na muda wa kumalizika. Epuka mijadala inayopoteza mwelekeo na usiruhusu mambo yasiyohusika nawe yachukue nafasi ya yale muhimu. Jambazi ni kutaka kufanya kila kitu. Yaani unataka kukua kila mahali. Unataka kuwa kila mahali. Si kila mwaliko unahitajika kuhudhuria. Si kila ombi linahitajika ujibu ndio.
Si kila jukumu lazima ulifanye mwenyewe. Jifunze kusema hapana pale inapobidi. Chagua mambo yanayokusogeza karibu na ndoto yako na acha yanayokuondolea muda bila kuongeza thamani yaondoke. Ukidhibiti matumizi ya muda wako, utadhibiti pia mwelekeo wa maisha yako. Usiwaruhusu wezi wa muda, majambazi wakunyang'anye miaka ya mafanikio ambayo ungeweza kuijenga leo. Kumbuka kwenye The Morning Call asubuhi ya leo, ndoto yako inawezekana. Naitwa Cantona Joseph na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Wake up, right, spark your day. Kumbuka msikilizaji, tunakuomba na kitu kufikia malengo yetu ya ratibu. Tunahitaji tuweze kupanua wigo letu na kufikia FM. Na tunakuomba simama na kituo hiki kufikia malengo hayo. Unaweza toa mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kuweza kutupiga jeki. Unaweza nunua inaitwa nini, station transmitter link ama vile vile transmitter ama vyombo vile vinavyohitajika vya broadcasting, digital broadcasting, ama unaweza kuwa na FM. Unasema kwamba na wabariki tu na hii. Sio lazima iwe hela. Inaweza kuwa ni huo mtambo tunaohitaji, hivyo vifaa tunavyovihitaji. Ukivinunua na kutuelekezea tutashukuru sana. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani. Jukwaa la ukweli, Afrika halisi, sauti yetu na taswira yetu. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokua kwa kasi sana duniani.